Anaitwa Giko, anaogopa. Yaani unaona mtu anaogopa, anatetemeka. Ni kama kanisa dunia imekuja kutushinda, lakini nasema hivi, kwa sababu ya ujumbe wa divine empowerment, kanisa turejelee nguvu inayofanya miujiza ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona mtu ni mgonjwa leo hii, sijui wanasema tupime nini tu, wacha Mungu anayeachilia uponyaji. Hata leo hii Mungu anaachilia uponyaji. Hajashindwa na kuachilia uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kitabu cha Kohelethu, ni kitabu cha Mhubiri ambacho tunasema Ecclesiaste, mlango wa 11, mlango wa 11. Tuangalie jioni ya leo, kwa sababu hii ni revival, tuangalie kile ambacho Mungu huwa anahitaji kwetu. In the book of Ecclesiastes ambaye ni Mhubiri, mlango wa 11 mstari ule wa ngapi? Wa kwanza tusome, tuteremka tu kidogo. Ecclesiastes ye Mhubiri, wale walio na lugha nyumbani inaitwa Kohelethu. Na Biblia inasema Mhubiri 11 mstari wa kwanza, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Uwagawie sehemu watu saba hata watu nane, maana hujui baa gani litakalotokea juu ya nchi. Mstari wa tatu, mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi, na mti uangukapo kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti, papo hapo utalala. Mstari wa nne, mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mja mzito, kadhalika hauijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usisuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au ni hii au zote zitafaa sawasawa. Ya saba, kweli nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza macho kutazama jua. Naam, mtu akiishi miaka nyingi na afurahie yote, lakini asikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa nyingi. Mambo yote yajayo ni ubatili. Malizia yote, kwa sababu tunapoangalia neno hili la the message of divine empowerment. Divine empowerment, leo hii ni wengi ambao hawataki kurisk maisha yao kwa sababu ya kingdom. Hawataki kuhatarisha. Kama ni siku ya leo, mtu ukimwambia awache kazi leo akuje revival, anaona pesa ambayo nitawacha. Ukiambia mtu kuja leo kwa revival, anaona si ningelaleko kwa usingizi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja aliniambia, akaniambia mimi nilipatia vijana wafanye kazi. Tulipokuwa tunaongea na mtu mmoja, akaniambia wakati ambapo aliwacha wale vijana wafanye kazi, walipoona mvua imenyesha saa 6 ya mchana, mafundi na vijana wa kufanya kazi wakalala saa 6, wakalala. Ikafikia saa 8 akakuja, bado mvua inanyesha. Alipokuja hata kufungua mlango hawakumsikia, na ni vijana na ni mafundi wamelala. Alipoangalia akaingia mahali wanafanyia kazi, akachukua zile mashini akasifungilia, na hawasikii, na ni mchana. Akasifungilia, akaondoka, akaenda.
Wakati hayo anapoyafanya alikuwa anataka kupima mawazo ya hawa watu ni nini. Akakuta wamelala. Tukusikia neno la kumletea ufufuo. Alipoenenda jioni, hawakupiga simu, hawakumjulisha kile wamefanya, hawakumwambia mashini hawazioni, lakini yeye mwenyewe ndiye aliingia akatoa mashini zote akazifungilia mahali, na bado hawakumsikia akiingia na kukuta wamelala. Sasa hiyo ndio ile generation tuko nayo. Lakini kesho yake akakuja mahali pale akiwa na mafundi wengine na vijana wengine wa kazi. Sasa yule fundi alipojua mashini zimepotea, alitoroka. Alitoroka maana aliona hii aibu itakuwa ni kubwa. Sasa tofauti ni hawa vijana wa kazi hawakuenenda, walikuja wakaambiwa, wewe ni siku ngapi sija kulipa? Ni 5. Wewe ni siku ngapi? Ni 3. Wakapewa pesa wakaenda nyumbani. Karudia na watu wengine hapo wakafanya kazi mafundi. Sasa alikuwa ananiambia, alikuwa anaambiwa na mwenye kazi, hawa vijana na huyu fundi hawaelewi majira. Kukisha tu, na unajua wanafanya kazi hii ya nyumba ya ndani, sio ya nje. Wakisikia mvua wanaara. Sasa aliwafukuza kazi namna hiyo. Ni mwenye kuwafukuza ako na shida ama ni wao wako na shida? Tuongee ni ukweli. Ni nani mwenye shida? Ni mwenye kuwafukuza ama ni wao? Lakini ripoti ilikuwa imemwambia hawafanyi kazi. Si Bwana atusaidie. The church, we need revival. Tunahitaji ufufuo. Ukiangalia kanisa hili watoto wangu, ondoa watoto, tungekuwa wangapi? Si unaona ni aibu jameni? Yaani watu wamekuwa na uvivu wa kazi, wa kutafuta Mungu, hata uvivu wa kuoga. Ona kaige kinyaga handu ũkoria mũndũ nĩ wĩthambire kana nĩ kwĩnungĩrĩria wĩnunge. Umejifulishia inaitwa nini kitu ya marashi. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani watu wana uvivu mama koi mpaka kuoga. Hata tutakuwa tunaambia mtu na wakati ambapo haukujiweka marashi, maana marashi inapoteza harufu yako ya kawaida. Jameni, ulioga? Sikia mtu anasema njeregete gwithamba Sunday na Sunday ni oro riu ica ikuhĩ. Yaani nimeona nilioga Sunday na Sunday ni hivi tu karibuni na ni Friday. Na riũa rĩrĩ rĩothe ona ũkomaga kũ? Kwani unalala kama asifiwe. Kwa hivyo unaona ule uvivu bado unaendelea kupenya pole, ile kiu inaendelea kupenya pole pole. Na mwenye kuandika kitabu cha Mhubiri anasema, tupa chakula chako usoni pa maji mengi, maana utakiona baada ya siku nyingi. Amen. Unajua kujitolea vile mmekuja leo kwa hii revival, kuna nguvu mumeiweka kwenye maji mengi. The chakula sio chakula utashukua umwage kwenye maji mengi. No, ile mumeitia kwa hii revival, kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mumeiweka kwa maji mengi. Maji mengi inamaanisha kuna nguvu mumeiweka ambayo mkihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguvu itawarudia. Wakati uko na nguvu, haleluya, kuna nguvu ambayo umekuja kuiweka kwa maji mengi, umekuja kuiweka kwa Mungu, umekuja kuiweka kwa madhabahu ya Mungu. Kuna majira, Bwana Yesu asifiwe, ambayo itafika hauna nguvu ya kuingia kwa madhabahu. Ile nguvu ambayo uko naye leo ndio itakutetea wakati hautakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo angalia leo vile unakuja kama mwimbaji. Yeah. Tukijifundisha na mama yetu, Mama Mumbi. Haleluya. Alikuwa anaruka. Ambia mwenzako alikuwa anaruka. Leo anaruka nyimbo ngapi? Na sio kugutara. Bwana asifiwe. Ni mwili inafika mahali sasa inasema usiruke, lakini ushogasho. Unajua kuna kuruka na kushogashoga. Jogging, ehe. Miguu haitoki, miguu ile makucha haitoki chini. Lakini ukiona si unaona ninaruka.
Kwa sababu mwili unafika mahali sasa unaitisha mabadiliko. Tupa chakula chako kwenye maji mengi. Leo hii mkutano huu wa revival ya Divine Empowerment, hapa ndipo sasa umekuja kutupa nguvu zako kwenye maji mengi. Baada ya siku nyingi, sasa ile nguvu itakukujia, hata kama hauna nguvu, hata kama ni mgonjwa, hata kama ni mzee sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguvu itakusustain wakati hakuna maeneo ambayo nguvu inatoka. Namna gani? Uwagawie sehemu watu saba hata wanane, maana hujui baa gani litakalotokea juu ya nchi. Oh, Bwana Yesu asifiwe. The more we come here to minister, the more we are ministering, the more tunakuja hapa kupata neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. We share. Bwana asifiwe. Tuna share ile nguvu tuko nayo. Haleluya. Huyu ni mwimbaji, tuna share hiyo nguvu. Huyu ni mwombezi, tuna share hiyo nguvu. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema namna gani? Uwagawie sehemu watu saba hata watu na sasa hii inasema maana hujui baa gani litakalotokea juu ya nchi. Wakati ambapo tumempatia Mungu nguvu zetu, tumempatia Mungu taimu yetu kama leo, wakati tumekuja kwa ibada na maabudu, amen. Ni kugawa tu, bado tunagawa, tunawagawia watu. Hatujui ni baa gani litakalotokea, hatujui ni uovu gani utakalotokea wakati ambapo tutajikuta kwenye maeneo ambayo hatuna nguvu, nguvu ambayo tuliiweka kwa wale watu wa saba, kwa wale watu nane, yule tulitazama mgonjwa, yule tulisaidia kama amefiwa na mama yake, yule tulisaidia kama amefiwa na mtoto, yule tulisaidia wakati alikuwa hana kitu, yule tulisaidia muhitaji. Amen. Yule tulisaidia alipohitaji mkono wa kushikilia, alipokuwa anaugua, alipokuwa hana nguvu. Tumegawa hiyo nguvu kwa watu saba, kwa watu nane. Baadaye jambo linaweza haribika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwimbaji anaitwa Kiande, anaitwa Kiande ama nani? Anasema mkijiwana atakukumbuka. Anaitwa nani huyu? Anaitwa nini? Anaitwa nani huyu mwimbaji? Eh? Kiande, si ni Kiande huyu? Eh. Bwana Yesu asifiwe. Anaponena lile neno anasema kikiumana atakukumbuka. Kwa nini anasema hivyo? Hatujui ni baa gani, hatujui ni shida gani inaweza tokea kwa dunia. Bwana na asifiwe. Hiyo shida, wakati ambapo tumetumika kwa watu, wakati tunamhudumia Mungu tumetumika kwa watu, hiyo nguvu sasa wakati inakuja kukurudia, inakurudia, inakutia nguvu mahali ambapo hauna nguvu. Uweke hiyo nguvu mahali pale, maana haujui ni yapi yatakayotokezea. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema mpendavyo watu wawatendee, nyinyi watendeeni hivyo. Lakini siku hizi watu hawataki hiyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hawataki kutupa chakula chao kwa maji mengi. Bwana asifiwe. Hawataki kugawa hiyo nguvu yao, lakini akiwa na jambo anataka mumubebe kama mtoto. Mungu haena fi yake muthugumira. Bwana asifiwe. Salimia neighbor, mwambie sasa unabeba mtu hivi. Yeye anataka tu jambo lake likitokezea mubebe vizuri na hakubeba ya muda huyo mwingine vizuri. Empowerment. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo haujui ni baa gani linaweza tokea. Tuko Januari, tuko Februari, March, April. Bwana asifiwe. Umeona vile mambo yanabadilika from January to April. Haujui kufikia Disemba mambo itakuwa namna gani. So haujui ni baa gani itakayotokezea. Kuja uinvest nguvu yako kwa madhabahu, kuhudumia Mungu, kuombea wagonjwa, na isiwe ati kila Sunday hauko. Ten Commandments. Kiwa kuna kitu ninaogopa Ni ile maandiko inasema iheshimu siku ya nini na uifanye nini? Uhu, kumbe watu hawajui hiyo. Sasa tutaazimisha kufundisha watu the Ten Commandments. Iheshimu siku ya Sabato na uitaka wewe na mfanyakazi aliye kwako, hata na ng'ombe aliye kwako, hata na punda aliye kwako, aiheshimu siku ya nini? Lakini Sabato ndio naona watu wanakimbia sasa, ni soko, ni mikutano, sijui nilikuwa naenda mkutano ya nini, mkutano ya na ni Sunday. Sasa hiyo sio Biblia. Invest kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hakikisha the Ten Commandments umefaulu yote, mpaka mfanyakazi wako dada yetu Pamela asifanye kazi siku hiyo. Lakini siku hizi unakuta watu kwa sababu ya kujali sana hawana nafasi ya kuwagawia watu sehemu yao. Amen. Bwana asifiwe. Angalia hii inasema mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi. Amen. The calling, the ministers, amen. Mwito ambao uko ndani yetu ukiwa juu, Bwana asifiwe, huo mwito utaanguka juu yetu. Amen. Huo mwito utaanguka juu yetu, kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Sasa hiyo ni wingu, na wingu likiwa juu, msaada ambao Bwana anataka utufikie, huo msaada utatufikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yale mawingu yametanda juu yako, msaada ulio juu yako ni kujenga tunaje? Uliza neighbor, ulikuta mchungaji wakati wa pledge? Hey. Bwana asifiwe. Sasa mvua imetanda, mawingu yametanda, yataimimina nchi. Mungu ni wewe ameweka kwa ajili ya kuleta utofauti kwa watu, kuleta utofauti kwa kanisa, kuleta utofauti kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3 inasema hivi vizuri, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti, papo hapo utalala. Kazi ya mtu, Bwana Yesu asifiwe, inafuatana na mtu mpaka mahali unafika mwisho. Na mahali unafika mwisho, vile umefanya kazi ya Mungu, vile umefanya huduma, vile umefanya kazi yako, ule mwisho wa kumalizia kazi ambayo umefanya kwa jamii yako, kwa watoto wako, kwa familia yako, kwa madhabahu haya, vile ambavyo unamalizia, nayo ile kazi inamalizia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kazi yako ndio itathibitisha wewe ni nani. Kazi ambayo unaifanya ndiyo itathibitisha wewe ni nani siku ya Kiyama. Mahali utamalizia katika siku ya mwisho, vile utamalizia na kazi yako ndio itaangaliwa. Hii ni assistant ya lady, iko hivi, iko vile, kulingana na vile ambavyo Mungu amekusaidia umefanya. Bwana na asifiwe. Angalia mstari huu wa nne, wa nne. Sasa hapa ndipo the challenge we are facing the church today. Amen. Inasema namna gani? Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Haleluya. Hebu uangalie, haya ni majira ya kupanda, si majira ya kupanda? Ukiage kwa ada, si majira ni ya kupanda? Ukweli ulioko saa hizi ni majira ya kupanda. Uasin Gishu ni majira ya kupanda mahindi. Sijui ngano wanapanda mwezi wa saba ama wana wangapi? Ni wa nane ama ni wa tisa? Wa sita ngano. Sasa hii ndiyo nafasi ninayoinena mzuri sana kwangu na kwako, nafasi hii ambayo tumepata, mwenye kuangalia upepo hatapanda. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha namna gani? Kuna watu ambao huwa wanaangalia the perfect time. Ongea naye kidogo, mwambie.
Sasa hawa sio watu ambao wanakuwa included in God's kingdom. No, hawahusishwi kwenye ufalme wa Mungu. Wale ambao wanaangalia the perfect time hawako kwa ufalme wa Mungu. Hakuna kwa ufalme wa Mungu the perfect time, hakuna hiyo. Hata hii sasa ndio majira. Ho, ho. Sasa hii ndio majira ya kununua uwanja. No, si uwanja tulinunua. Na tutanunua na tutanunua Mungu akituwezesha sasa. Lakini sasa haya ni majira ya kuja. Sasa kuna mtu anasema, "Kai, mimi nikipata 10,000, mimi nikipata elfu hiyo," hakuna hiyo the perfect time. Mungu anaangalia imani ulio nayo kwa sababu ya ile nguvu ya divine empowerment, ile nguvu ya kukuwezesha ambayo ni imani kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa. Amen. Faith, hata wakati tunapanda, si ni imani ama sio imani mami? Ni imani, sio ile ati majira. Sasa hii ni mzuri sana. Angalia watu hawakuwa wamelima, walikuwa wanasema mvua itanyesha kidogo, alafu ikati. Angalia, Bwana Yesu asifiwe. Si kuna wale mahindi sasa iko hivi kidogo, si kuna wale bado hata hawajapanda, wanaongoja mvua, na kuna wale walilima wakasema majira ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kuangalia upepo hata pa. Sasa hiyo inamaanisha hakuna yale majira ambayo sasa Mama Shiko atasema mimi Mama Shiko, sasa haya ndiyo majira mazuri ya kuhudumia Mungu. Hakuna. Mtu ni chance. Bwana Yesu asifiwe. Chance, mtu ni kutafuta, anatafuta chance ya kuhudumia Mungu. Hakuna siku ile majira yatakuambia sasa, Mama Mugere, enda kanisani. Mrs. Sherman, Mama Grace, enda kanisa. Hakuna wakati utakwambia waboi wake mwaki lere ni ihinda rĩega thiĩ ũgoce Ngai. Tunatumia imani. Bwana Yesu asifiwe. Wamboi gũtirĩ ihinda rĩũkaga rĩega. Hakuna ile majira inakuja ikwambie sasa Wamboi nĩwithie kanitha sasa enda kanisani. No, hata Sunday enda kanisa. Mtu ni kutafuta, anatafuta hiyo chance. Sasa hapa Biblia inasema mwenye kuangalia upepo hata pa. Sasa angalia, sasa shida ni huyu mwingine wa pili, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Asipovuna, kanisa tuongee ukweli, asipovuna itaoza. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa watu huwa wanaangalia wakati ambapo Baba utanibariki mpaka niwe ninakanyaga pesa hivi na miguu, nitakuwa nikikanyaga pesa hivi, oh, nitakufanyia kazi. Wakati pesa zitakuwa zimetandikwa kwa nyumba yangu kama mkeka, hata nikilala ninalalia pesa, nitakuhudumia. No, no, hakuna kitu kama hiyo. Mwanadamu amewekwa ili atafute hiyo sehemu. Hautaangalia upepo upande, angalia hilo neno linasema vizuri sana. Hautaangalia mawingu useme sasa ninaona mawingu yanakuja, sasa nitavuna. No, usipovuna mahindi itaharibika. Haleluya! Niulize wale ambao wanalima, si kuna hapo wale ambao
Wa kunisaidia nichukue imani, nisiangalie mvua, nisiangalie mawingu, nisiangalie upepo. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Na ya mwisho tunasema system. System, system. Kama wewe ni Mkristo, hautaangalia mfumo wa teknolojia. Amen. Mfumo wa teknolojia unaenda ukibadilika, ukibadilika. Tukianza kuhubiri, simu zimetukuta tukihubiri. Sasa huo ni mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mfumo hautakuzuilia wewe kuhudumia Mungu. Tulihubiri, mashini zikakuja. Hatukuwa na uwezo wa kununua mashini. Nilikuwa na kabibilia kangu kale kadogo kuliko hii kale kadogo ka Kiswahili. Nilikuwa nasimama na hubiri milimani na sauti inasikika mbali.
Ninasimama kwa soko, ninahubiri bila mfumo wa teknolojia na bado watu wanaokoka na wanasikia. Hata nikienda kuhubiri, hata tubebe hii box moja, si bado itasikika, na ni yeye yule yule. Kwa hivyo mfumo, the system, isije ikafanya watu hata kuhudumia Mungu ni ngumu. Sina hii. Na unajua mfumo inakuja mpaka na mavazi. Mimi sina mavazi, mimi sina kiatu. Oi, shosho yangu hakuvaa kiatu miaka yake yote akienda kanisani. Alikuwa naoga, anapaka mafuta ya kukamua, na ikikosa ya kukamua tunamwombea oil kwa kisiagi ilikuwa hapo karibu, na ikikosa oil kuna ile grease tunamuombea, ananyoroka naenda kanisani. Hallelujah. So mfumo, the system ndio imezuilia watu wengi leo hii kuwa na nguvu na kuwa na kauli ya kuhudumia Mungu. Lakini hata mwingine anaweza kukwambia mimi sina sadaka. Hiyo ni system. Mfumo. Mimi sina sadaka. Sasa niende kanisani. Kuna from Monday. Sasa ungewacha tu unga kidogo. Si umekula unga kama kilo 10 From Monday to Saturday as challenge. Si mtu amekula kilo 10. Si kila siku mtu anaweza kula kilo 1.5 akiwa peke yake. Sasa si umwage hiyo unga. Hatari sana kwa afya. Mfumo. The system inazuilia mtu asiwe na nguvu ya kutembea kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia hapa, wale wanaotazama upepo na mawingu ni wale wanaotazama the perfect time. Sasa hata vile tumesema hii revival, tulitangaza watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ni nani walisikia hiyo neno. Watoto walisikia ile sauti, ndio hawa wote. Mungu asifiwe. Watoto hawa tunaombea baraka, maana labda watasikia kile mchungaji atasema hata wakizeeka. Hawatapigwa na mfumo, the system. System. Amen. Na unajua Mungu ndiye analeta clarity. Clarity ni uwazi. Kama sasa tuna uwazi, mbingu imefunguka wazi kwa ajili yetu ili tuhudumie Mungu. Bwana asifiwe. So nashukuru ninapoona watoto wadogo wanajumuika na worshipers hapa, namwambia Mungu, kweli kanisa hili lina uhai. Amen. Confidence. Na ninaona hata wao wenyewe wanaambia wewe umira toka, kwa sababu wanajua huyu sio wa kukaa hapa, ni wa kukuja hapa mbele. Nilishukuru, ninaangalia mambo sana, nikaona wanafurutana, wewe toka enda, wewe enda, wakasukumana mpaka wakaingia kwa worship, kwa praise. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hawa wanaonyesha nini? Tutumie Mama Wangui. Mama Wangui, jaribu siku moja ulale pale nyumbani. Useme Sunday. Jaribu ni muhiano. Uko ulale hapo unasema baba, mimi acha nikae nyumbani. Hawa waimbaji tuone vile wataimba. Naye Wangui awe amechaguliwa ndio praise and worship hapa. Ukiwa nyumbani ukikaa kaa, unajua mtu anastuka ikifika saa 6 unaenda kufungulia mitandao. Unaona Wangui hapa ametupeleka mbele. Unaacha hiyo blanketi unakuja hata hujaoga macho. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunaona the CFF tunasema the same City Church. Hii City Church ni nini Mungu aliweka mawazo ya mchungaji the city? Amen. Salimia mwenzako mwambie hata kila kitu hapa ifanyike kise city. Amen. City, tulisema city before hata tuwe na Eldoret City. Wanatupa chakula chao kwa usoni pa maji mengi. Baada ya siku nyingi itawarudia. Haleluya. Kwa kuna magonjwa itakuwa inawaona kama hii kansa nini yote imetoroka. Sema huyu vile ameshikamana na madhabahu, chakula yake imekuliwa, sio the food, spiritual food. Ametia watu nguvu, ameombea watu, amekuwa furaha kwa watu wengi. Magonjwa inamuona inaambia we toka, acha wengine. Na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Andika hivi, empowerment.
Is the process. Andika hiyo, empowerment is the process. Kuna mtu tunasaidia. Is the process of gaining freedom. Number one is the process of gaining freedom. Ni mapito yanayotusaidia kupokea ule uhuru wetu. Amen. Na unajua the word gain ni lazima kuwe na mangenga. Sasa ni lazima uelewe hata mchungaji kusimama hapa ni kung'ang'ana. Rahisi haikuwa rahisi hata hii kanisa kupandwa na kusimama hapa haikuwa rahisi. Gain, the word gain from the word rose. Amen. Tumepambana tusipoteze. Gain ni kufanya namna gani? Ku gain. Eh? Kupokea. Sasa elewa, empowerment is a process of gaining freedom. Haleluya. Na wakati Mkristo atakuwa na uhuru, sitafungwa na hii, sitafungwa na kile, sitafungwa na yale. Haya basi, akiingia kwa imani, mambo yanafanyika kwa haraka. Sasa ndiposa unashindwa, huyu ameokoka leo na amepokea. Haleluya. Sio tu freedom peke yake, mtu ana gain power. We need power. We need. Sasa mnaona wengine wanasema we need power. Eh? Na wanawekelewa mawe. We need power. Ama hamujaona we need power? A Christian anahitaji power. Na mawe ni Roho Mtakatifu. Amen. Mawe ni Roho Mtakatifu. We need power. Mkristo ambaye hana nguvu utamuelewa si wakati mnaimba hapa, si wakati mnarukaruka, no, si wakati mnatembea, no. Utamjua wakati jambo mzito itampata, kama ana nguvu, kama hana. Na Biblia inasema ikiwa utashindwa wakati wa kujaribiwa, kweli nguvu yako ilikuwa ndogo, nguvu yako ilikuwa kidogo. Kama utashindwa wakati wa kujaribiwa, from the gain to power. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unajaribiwa, jitiage nguvu kwa saa zingine kisirani ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kama yule anasemaga mimi ni kisirani ya kiroho. Kuwa na kisirani ya kiroho unasema no. Haleluya. Nina nguvu ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna kitu mzuri kwa Mkristo ni kuelewa tumepewa mamlaka. Mamlaka. Hebu nikusomee. Tunaendelea pamoja, tuko pamoja. Tusome Luka ngapi? Kwa sababu ya muda tusome Luka 10. Luka 10. Tutarudi tu hapa kwa kitabu hiki cha Mhubiri mlango wa 11. Nashukuru wakati ninawaona najua tunapata nguvu kwa pamoja. Na ni vizuri jamani, wakati utajaribiwa, hebu hata mchungaji wako atoe ushuhuda. Tuko pamoja na nyinyi ama niko peke yangu? Hebu angalia 10:19 ama 10:17. Luka 10:17. Na hii ni authority ambayo imepewa kila Mkristo. Kila Mkristo. Hautashindwa kwa sababu tuna nguvu. Tuna nguvu. Hatutashindwa. Na empowerment ni lazima tupokee nguvu.
Empowerment, ile nguvu ya kutuwezesha ambayo inaachiliwa na Mungu. Mstari wa 17 unasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Angalia 31, wanatutii kwa jina lako. Aha, 18 inasema, akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Oh, ameanguka kama umeme. Angalia 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na ngee na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii neno unapolisoma unaona kwa kweli wamerudi wale vinashara, wamerudi. 19 inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na ngee na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Sasa angalia the word, hakuna kitu kitakacho wadhuru. Unaweza kaa mahali ambapo wakora wako, but hauna hatari. Sio ujipeleke. Unajua hatujui tunakaa na nani, hatujui neighbor zetu ni nani, hatujui wanamauza madawa ya kulevya, hatujui wanatoa kafara za watu, hatujui kama kwamba wanamwaga damu. Lakini neno ni hili, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na ngee na nguvu zote za yule adui, nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Tuna mamlaka. Pokea power. Hey, pokea power. You need power. Na hii sio ile sharing power. Bwana Yesu asifiwe. Hii sio ile share. Hii sio sharing. Sasa hii ni ile nguvu ambayo Mkristo unapokea. Na Mkristo utakuwa tofauti kwa sababu kuna nguvu imeingia ndani yako. Haleluya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mahali tumeandika power, tumeandika freedom, tumeandika authority. Na tukiandika hapo, andika hivi, to make choice and control one's life. Authority to make choice and control one's life. Hey, sasa hapa ukipata hii nguvu unaweza badilisha anga ya mtu mmoja. Una control one's life. Unaweza badilisha mtu mubaya akuwe dada ndugu mzuri without force. Amen. Without force, sio force, kuna ile nguvu ya kubadilisha mtu. Amen. Tulipokuja na waombezi, tulipofungua hii kanisa, tulikuta uchawi wote, uganga wote. Tunawaambiana mambo zingine labda nyuma ya mahali Jose amesimama, hapo ndipo kulikuwa na ule mlango ulikuwa hapa, na tulikuwa tunakuta asubuhi mavazi hatujui ni ya nini, ya nani, ni ya nini. Tulikuwa tunakuta mifupa na uchafu wa kila aina asubuhi tukiingia maombi saa 11, karibu saa 1, karibu 6 asubuhi. Mwisho mpaka ikachinjwa pale kwa ile nyumba iko pale ya Sunday school. Mwisho kuku ikachinjwa, but tulikuwa na Wakristo hohe hahe hohe hahe, na walikuwa wengine wanahudumu hapa kwa madhabahu. Walipokuta paka imechinjwa, walipoona kuku imechinjwa pale, na sio sisi tumechinja, ni madhabahu ya kutupiga Saturday. Walikuwa wanakuja practice na worshipers, wakaona kuku imechinjwa. Na ni vizuri watu wawe na authority ya kucontrol one's life. Unabadilisha nia na wazo la mtu mmoja. Ilikuwa imechinjiwa pale kwa mwisho. Sasa wakasema sasa kesho hata hatuimbi. Hey, hii madhabahu hapa kuna madhabahu imefanywa.
Ya kuku. Hey, wakakubaliana, lakini baadhi ya wale walikubaliana, ilipofika ni ibada wakagoga ibada. Kumalizia, mmoja akaniambia, mimi na hukuniona kwa ibada leo, tulikuja hapa jana mazoezi, tukakuta kuku imechinjwa pale. Nikashindwa utamwambia namna gani na ibada imeenda vizuri sana. Akaenda akiendaga, hakuweza kubadilisha. Hata leo anaenda tu, hajapumzika. Unasikia ako pande hii, unasikia ako pande hii. Angestahimili kuangalia kuku, sio mchungaji amechinja. Kaino njuke guthinja nguku guku ia andũ aitũ. No njuke, naweza kuja hapa nichinje kuku hapa, hata ni kafara ya kupigana na wachawi kweli kweli kweli. Haikuwa nyeusi. Nyeusi kabisa. Mami naweza kuja hapa nichinje kuku. Hata nipigana na wachawi wanaochinja kuku. Akaniambia mimi kulingana na vile tuliona siku sitaiba. Takaa hivyo akakaa. Alikaa tu. Lakini nikwambie hivyo alikaa ndivyo waimbaji walikuja mashuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Hivi alikaa ndivyo Mungu aliinua. Na sijui kama ndio tulikuwa tumefanya kiongozi wa uimbaji. Sijui. Akashindwa na akashindwa kukuta kuku imechinjwa. Paka imechinjwa. Akashindwa kabisa. Lakini sisi tumepewa nguvu na mamlaka. Amen. Ya kubadilisha hali jinsi ilivyo. Amen. Na ndiposa tunasema it involves building confidence. The power. It involves in building confidence. Yaani unakaa na mtu mpaka anapata ile nguvu ya kumsaidia kusonga mbele. Sifiwe. Mpaka mtu anaelewa na kweli mimi nimejifahamu na nitasonga mbele. Wachinje kuku wasichinje, haya basi haina madhara kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishapata hii nguvu utaweza kucontrol mwili wako na utaweza kucontrol maisha yako. Haleluya. Ama mchungaji awafunge kamba. Niwafunge kila mtu kamba. Akifika nyumbani nina hii ninamrudisha pande hii, unaonaje kwa kweli? Ukienda pande nikufunge kila mtu nimfunge kamba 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 kamba. Nikiona unaenda kwa hatari, ninakurudisha pande hii. Nikiona unataka kuanguka ninafuta pande hii. Sasa niwafunge hadi kamba. No. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hiyo nguvu ya kuweza kucontrol your own life. Wewe mwenyewe, amen. Unaona hii ni mbaya, sitaingia. Hii ni mbaya, sitakubali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaonaje? Tukisema na Sunday tutaangalia. Tutumie waimbaji. Wale waimbaji wote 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 wameenda kwa ukora kwa ukora kwa ukora kwa ukora, tuwapakague hapa kwa mlango, wakae kwa mlango tuwakague. Unaonaje? Unaonaje sasa? Tukae pale kwa mlango. Tukiwa na mami pale. Tunaangalia mtu na kafiro. Tunaweka miwani, haleluya. Huyu amelala kwa ukora hata ingia kwa praise. Huyu amelala kwa ushangili hata ingia kwa praise. Huyu amelala kwa, yani unaonaje? Lazima hii nguvu inapoingia ndani mwako ina control your life. Amen. Hata ukifika kule nyumbani sio kunena maneno wasiwasi. Amen. Mpaka miti ya kwako inakuogopa kwa vile umenena. Unaweza ita mtu kiutu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ita mtu jambo, ni jambo ama ni neno. Unaweza taja neno uite mtu mpaka huyo mtu asikie kweli yeye hayuko kwa uhai. Haleluya. Nguvu ambayo ina controls one life. Usirushe hii mkono. Amen. Inakusuilia usirushe neno. Inakusuilia hata kama unasikia unatetemeka, unasikia ndio ninatetemeka, lakini hiyo kutetemeka unamwambia Mungu njoo ukalie hii kutetemeka, unasikia yes, nimetetemeka lakini sikufanya vibaya. Jambo hili sikiliza vizuri sana, ndilo linatusaidia watu wakija kwetu wanapata support, spiritual support. Amen. Hakuna kitu mzuri kama mtu akiingia kwa hii kanisa, The worship ambayo iliendelea hapa mpaka nikasikia yes, nimepata support. Amen. Na support ni ile nguvu, hata ukitoka kwa madhabahu unasikia kama sasa ulikuwa unataka kuanguka, ukijishikilia mahali hivi, ujishikilie mahali hivi. Bwana asifiwe. Unajishikilia, unasikia kwa kweli una nguvu ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna siku sijui ilikuwa Disemba, ni kama ni mgonjwa sana, na nikasikia sasa hii mwili inakosa nguvu, na ilikuwa ni siku ya Pastor's Day, na nimesimama hapa ninapokea bahasha kwa mikono ya washirika wote, na nikasikia kweli nilipotoka Nyahururu kama sijui ni malaria sijui ni nini, nikasikia mwili wangu umelemewa, na sasa hiyo kila mmoja anakuja, na ninataka nisikilize connection ya Roho Mtakatifu ananiambia nini. Nikasikia hakika nitaanguka. Yes. Lakini hamuoni hiyo. Niko tu hapa na ugoja watu wana na watu walikuwa wengi, walikuwa wengi sana. Sasa ninashindwa nitapanda juu hapa nijisapoti hivi. Ai, nikaambia Mungu, haruruka. Haroro? Oi Yesu, haruruka. Nikasikia ai hapa teremka. Nikasikia nguvu imekuja. Amen. Sasa nikasikia hata nikitembea, nikasikia wacha nikatembea kidogo hivi, nikasikia yes, nguvu iko. Nilikuwa tu nimesimama hapa napokea. Nikasikia hiyo nguvu vile imekuja. Na si nianguke nyuma, nianguke mbele. Nikasikia nguvu. Mwili hauna nguvu. Lakini niliposema Mungu shuka, nikasikia mwili yote imekuwa flexible. Amen. Sasa hivyo ndivyo tunahitaji empowerment. Bwana asifiwe. Ni wakati mtu anajikuta hana nguvu, una kweli, kwa mwili hana nguvu, kwa kiroho hana nguvu, akikutana na wewe anapata hiyo nguvu, anasonga mbele. Nikaenda nikaendelea, na nilipomaliza tena nikamaliza kuombea watu wote, nikasimama kupanda hapa, nikasikia ni kama miguu inakataa, na niko hapa, tumeombea watu wote, blessing blessing, kuinua mguu ni kama inakataa. Nikaambia miguu yangu, maguru mabwe mwe kwani nimeshikwa ni masha, ni lazima mpande hii madhabahu. Kuinua mguu nikasikia hey, imekuwa rahisi. Kuinua mguu hey, imekuwa rahisi. Nasikia mwili uko flexible. Nikamwambia Mungu, sasa ninaomba nikitoka hapa, tumetoka Injili Oljororok, hata kama kuna waganga tulienda door to door, tulihubiri upendea, hata kama kuna forces siliniongoja mbele, sirudi nyuma. Amen. Nikatoka tena chini, nikapanda juu, nikasikia mwili hauna hiyo nguvu ya giza imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wakati tu nimeanza kuombea watu, wakati watu wametokezea, nikasikia hii kweli mwili haina nguvu. Lakini kumalizia, kwa sababu ya kuitisha the spiritual power, nguvu ya ndani, nikakuwa supported. Amen. Na kwa hivyo kuna watu wanahitaji nguvu yako iwa support. Haleluya. Mwingine unamkuta anasema mimi siendi hata kanisani. Mimi mahali tumefikishana na kanisa, nimeona nikae tu. Shetani amejenga mabanda. Mwingine anakuambia mimi sitaki watu, maneno ya washirika sitaki, nataka nikae nyumbani nina amani. Na akikuongelesha unaona ni kama akae nyumbani. Lakini kama umekosa ushirika wa watakatifu, ujue kuna ushirika wa shetani. Hauwezi ukakosa ushirika duniani. Ni lazima uwe na ushirika wa shetani ama ushirika wa Mungu. Ukikosa ushirika wa watakatifu ambao unatutia support, ushirika wa nje utakuangusha. Kuna mtu tunasaidia? Amen. Na hii ndiyo nguvu ambayo inatusaidia kupata our rights. Amen. Kupata haki ya yaani, kuna ile ambayo ni haki yako, kuna ile ambacho ni wewe. Bwana asifiwe, na imewekwa kwa ajili yako. Kuna hiyo nguvu ambayo ni haki yako, you are right. Na mwisho inamalizia kusema respect. Kwa nini watu wanakuheshimu? Oh, jaribu tutumie mama yetu. Mama yetu, unaonaje? Ukitoka siku moja kifua ikiwa nje, Ndiye mama yetu. Nashika hivi, sijui vile wanafunikaga hizo pingu, zinaitwa pingu. Hii kitu inashika huku, shike tu vizuri, aifuruta furute, ikuja kuja hapa mbele, alafu afae kanaitwa nini? Haka kaguo kanakaa hakana nini sana. No, tukimuona tutaona namna gani amevaa ka vest, amefinya huku, imekuja hapa hivi kifua iko hivi. Na nyinyi hamjui vile kifua inakaaga, hamjui? Niulize siku moja, uniulize na inakaaga namna gani? Wonderful. Very wonderful. Very confusing. Hallelujah. Salimia mtu mwambie, we. Amen. Atapata respect kweli mami? Akitembea atapata respect? No, hata hawa watoto wetu hawa hatutaki wafunguage. Kuna manguo zingine zinafungwa kamba tu hapa. Unaona tu ni kaguo kadogo tu hapa, lakini huku yote mgongo wazi, haina kitu, ni kamba ya uzee, lakini nguo ambayo ni mzuri, fitting ambayo sio aibu. Unaona sasa, na wengine unajua hata hii jua inakaza. Hii jua inakaza. Sasa unaona mtu tuseme ni msali siku kama hawa wetu, amefungwa makamba huku. Kamba zimefungwa huku, na ni nguo inanunuliwa ikiwa na kamba, inafungwa kamba. Unaona mtu amekaa hivi, na wengine ni wadogo watoto wanataka tumbo ionekane hapa, wanavaa tunguo twingine wasiwasi. Ni lazima hata watoto wetu wa Sunday school wawe na respect, empowerment, lazima wawe na respect. Ni kamba tu. Hata nilikuwa naona ni kama ni nguo amevaa, lakini nikaangalia kidogo, nikaona, sikuangalia sana, nikaona kwa kweli yako hako hivyo tu, ni kamba tu amefunga. Respect, ile heshima ya kiungu na ya uungu itaonekana wakati nguvu inakuja juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio inatusaidia. Amen. Amen. Tunapata kuamini na kujiamini katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Empowerment. Bwana asifiwe. Tusome neno la mwisho, neno la mwisho. Ambia mwenzako neno la mwisho. Matthew 17:21, hiyo ndio ya mwisho tutasoma. Hii, kuna mtu tunasaidia watoto wetu. Msituonyeshe maajabu. Dunia ni ile ile tu. Amen. Na yale tunafanya ni yale yale tu. Hakuna kitu kingine imekuja mpya. Empowerment. Kuna mtu tunasaidia? Matthew 17:21. Inasema namna gani 21? Inasema namna gani? Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Sasa hapo tunaangalia hapa juu, tuanzie 18, ambayo inasema Yesu akakemea pepo naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wanafunzi wake wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapo uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Haitoki ila kwa kusali na kufunga. Amen. Ambia mwenzako empowerment. Empowerment. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni nguvu ambayo inatuwezesha hata kufunga tunafunga, kwa maana sio mambo yote tutasema shindwe itokee. Ingine inahitaji nguvu ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiangalia jioni ya leo, Bwana asifiwe, tunaona the church tunahitaji turejeshewe hiyo nguvu ya kukanyaga nyoka na nge. Amen. Hallelujah. Na hiyo ndio italeta tofauti ya kanisa na watoto wetu. Amen. Ndio italeta tofauti ya mtu ameokoka na yule hajaokoka.
Hajaokoka. Si Bwana atusaidie. Respect. Kama kuna kitu mzuri ni Mkristo aliye na respect. Inaitwa namna gani?
Inaitwa
Unaonaje? Si hata hawa watoto wetu tuwafundishe, tuna baba zao, si tuko na baba zao hawa watoto? Ni vizuri hawa watoto wetu wakaage, kama ni wasichana wako baba ako hapo, naka mtoto haujamfunga afafae nguo na akiwa mkubwa, si ni vibaya sana? Unaonaje watoto hawa wetu? Hmm? The more wana grow.